Ili biashara yako inuke, inahitaji maarifa. Namna ya wewe unavyozungumza na wateja ni maarifa hayo, unajua nini?
Maarifa.
Kuna mtu mwingine hata afokewe na mteja, we mbona nyanya zako zimeoza, we mbona, yuko humble. Jamani, samani, usijali mteja, mteja wangu wewe sasa we mchawi nini? Ndio maarifa yako yalipoishia, kwamba mteja akikutukana umjibu nini? We mchawi. Lakini mwenzako unalalamika, mbona yule anapata wateja sana. Mwenzako anahudumia vizuri kwa hekima, anayo hekima ya namna ya kuwavuta wateja. Unajua sio kila mtu ambaye ana wateja wengi dukani kwake ni mwanga, na sio kila mlokole anayekosa wateja dukani kwake asali, anasali ila kakosa akili. Kakosa nini? Kilichomfanya Samsoni poteze nguvu, aliyatoa maarifa ambayo hakutakiwa kuyatoa. Maarifa aliyopewa na Mungu, sinyoe nywele, kaenda kumwambia jambazi. Jambazi lisimuue kwa nini? Jambazi lisimchome kwa nini? Jambazi lisimpeleke kutekwa kwa nini? Sasa wewe ukiwa na mipango ya biashara na mume wako tu haijafikia kufanikiwa, ushaenda kuipeleka kwa bibi yako, shosti yako, kwa shangazi. Unajua shangazi, mimi na mume wangu, unajua mume wangu atanifungulia saluni, unajua mume wangu, unajua mimi, unajua. Usitegemee hiyo gari. Tayari ushamchoma mume wako. Ushamchoma aliyetaka kukununulia nini? Hilo gari. Matokeo yake ni nini? Watazuia. Mwambie jirani, hata kutunza siri zako ni maarifa na hekima.